Mada hii mada ambayo inasema ati nini itafanya Ruto kuto kuwa one term president na nini itafanya Ruto pia kuendelea. Chenye itafanya Ruto kuendelea hadi 2032 ni maybe kuiba kura venye alikuwa anaiba. Hiyo ndio yenye itafanya aendelee 2032, lakini hataendelea kwa sababu ya maendeleo. Hataendelea 2032 kwa sababu amefanyia Wakenya kazi. Hataendelea 2032 kwa sababu ati amepita kura. Ataendelea 2032 akiiba kura, sio ati amepita ama amefanya maendeleo. Nini itafanya awe one term president? The only thing that can make Ruto one term president, if at all our IEBC will be transparent during elections. 'Cause Ruto haezi pita in a transparent way. Hiyo ndio itafanya kuwe one term. Already hakuna kazi yenye amefanya, wananchi hawamtambui na hawakumtambua hata hapo mbeleni, ni venye alirig. So that is the only thing that will make him to be one term president or the other way round 2032 akiiba kura. The second thing about Kalonzo and Raila. Inasemekana ati Raila asaidie Kalonzo. Okay, it is not bad. Kalonzo has been backing Raila for those years. Na it is good pia na awe backed. But awe backed only if ye mwenyewe atajitokeza apiganie pia kiti. Venye baba amekuwa akipigania hii kiti since kitambo. Alikuwa anajitokeza ye mwenyewe anapigania kiti, hakuwa backed na with anybody. Na chenye ningependa kuambia pia Kalonzo with other leaders, when we want any seat, let us be transparent, let us be leaders, let us have that qualities of being leaders, sio kwa kuhongiwa. That is my take. Thank you.
Hey, anaitwa nani? Malala.